Sasa siku ya jana tunamuona Jux ameachia rasmi wimbo wake wa Ololufemi ambao amemwimbia mpenzi wake Priscilla bwana, na hili penzi ukilijumuisha linakuwa GP. Yani hapa namzungumzia Jux pamoja na Priscilla, hapa nazungumzia Tanzania pamoja na Nigeria, na wote ni mastaa. Huyu Jux ni star Bongo Flava nchini Tanzania, lakini Priscilla ni star kutokana na wazazi wake, lakini yeye mwenyewe pia kutokana na brandi zake ambazo anazifanya na biashara mbalimbali, lakini pia alikuwa actress, lakini pia tunamuona sasa hivi ana vipindi vyake ambavyo vinaendelea huko nchini Nigeria. Sasa bana, one thing ambacho kimewa surprise mashabiki ni baada ya kuona wimbo huo msanii aliyoshirikishwa mule ni Diamond Platnumz, na ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kibongobongo na East Africa kiujumla. Sasa bwana, wimbo huo mpaka sasa hivi ukiufuatilia kupitia akaunti ya YouTube ya Jux una viewers 144,000 ndani ya saa 12. Sasa tunaanza kuona wimbo unaenda viral sana, na hii inatokana na wasanii pia waliouimba huo wimbo. Yaani hapa namzungumzia Jux ambaye yeye amemshirikisha Diamond Platnumz. Pia tunaweza kusema wimbo huu utaendelea kufanya vizuri nje ya Tanzania, yani East Africa kiujumla, lakini pia nchini Nigeria utaendelea kufanya vizuri kwa sababu wimbo huo ameimbiwa bwana star, tunaweza kusema ni ya princess, pia ni mtu famous nchini Nigeria, hapa ni Priscilla. Sasa tunaona Jux anaitumia fursa vizuri katika kufikisha wimbo wake worldwide. And by the way, tunamwona Jux pia na Priscilla penzi linazidi kupamba moto. So drop your comment, unaupenda Ololufemi kipande gani? Tunamwona Diamond ameua, Jux ameua. So drop your comment, Ololufemi unaupendea wewe kitu gani zaidi ulichokipenda kupitia Ololufemi, wimbo wa Jux alomwimbia mpenzi wake Priscilla, lakini ndani yake amemshirikisha Diamond Platnumz. So hii ni Bunia Today TV na mimi ni D_TZ. I'm signing out.